Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2022 katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba imetoka kuchukua sare mbele ya Singida Big Stars, kwa hiyo wanahitaji kurejesha furaha ya wanamsimbazi. E bwana, kama unaamini Simba atakwenda kumfunga Ihefu, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? E bwana, kama unaamini Simba atashinda, hebu fanya hivyo na Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo mitatu. Simba Sports Club wamepoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, yani magoli 18, huku wao wakiruhusu mabao matano. Simba Sports Club ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba anakwenda kukutana na Ihefu ambayo inaburuza mkia. Ihefu wapo nafasi ya 16, yani wapo mwishoni mwa msimamo wa ligi wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda moja, wamesare mbili, wamepoteza michezo 6. Ihefu kwa upande mwingine amefunga mabao 6 na yeye kufungwa mabao 11, kwa hiyo anadaiwa mabao matano. Ihefu ana alama 5 zinazomfanya kuburuza mkia. Kwa hiyo tofauti ya alama 5 za Ihefu na alama 18 za Simba ni alama 13. Ili Ihefu aweze kumpita Simba anahitajika kushinda michezo mitano mfululizo, huku akiombea Simba ipoteze michezo hiyo mitano. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba anakwenda kwa sababu tayari alishakutana na Ihefu mnamo msimu wa mwaka 2020 2021 na alikutana kunako ligi kuu ya NBC wakacheza michezo miwili. Simba katika mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa alimfunga Ihefu bao 4-0, wakiwa kule jijini Mbeya Simba wakashinda bao 2-1. Kwa hiyo Ihefu ni underdog mbele ya Simba Sports Club. Na vile vile kocha Juma Mgunda ameweza kusisitiza kwamba kuelekea katika mchezo huu atakwenda kurejesha imani na furaha ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club iliyopotea mara baada ya Simba kuto kufanya vizuri mbele ya Singida Big Stars. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, kupitia kocha Juma Mgunda ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupata pigo kubwa, pigo ambalo kwa upande mwingine ambalo Simba wanalipitia kwa sasa ni kulindimwa na orodha ya wachezaji wengi ambao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza kuwa majeruhi. Kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu ni wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Israeli Mwenda. Israeli Mwenda bado anauguza majeraha yake, kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke naye pia bado ni majeruhi, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu jijini Dar es Salaam. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni kiungo wa kukata na shoka kutokea Nigeria. Mchezaji huyu naye pia yuko majeruhi, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Ihefu. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Wanda Kid Peter Banda ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana. Huku mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Augustine Okrah, mchezaji mamba kweli kweli Magic, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu kutokea Mbeya kutokana na kuwa majeruhi, ndio maana alikosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Chama Clatous Chama, the Triple C, Mwamba Lusaka. Mchezaji huyu tunaona anatumikia adhabu ya TFF ambapo ikumbukwe amefungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo unakuwa ni mchezo wake wa pili kuukosa mara baada ya kukosa mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ukiangalia Chama na umuhimu, Okra ana umuhimu, Banda ana umuhimu, Mwenda ana umuhimu, Jimson ana umuhimu, Okwa naye pia ana umuhimu. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, kutokana na orodha hii ya wachezaji wengi kukosekana kwa Simba, nini maoni yako? Je, Simba ataweza kufurukuta mbele ya Ihefu? Kama unaamini Simba atashinda, kama bado hujalike video hii, hebu like. Asante, bye bye.